UKITAKA KUONA UMUHIMU WA UMRI ni kwamba hata maisha yako wewe baraka, tunaambiwa baraka wanazo nani? Wazee. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Jaafar as-Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi, anasema barru abaakum yabarrakum abnaukum. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno yaliyopokewa na al-Imam as-Sadiq anasema barru abaakum, watendeni wema wazazi wenu, yabarrakum abnaukum, na nyinyi mtatendewa wema na watoto wenu. Yani wewe leo umtendee mzazi wako wema, wewe leo unatakiwa umtendee mzazi wako wema, kwa sababu ukimtendea mzazi wako wema, vile vile wanako pia watakuja kutendea wema. Wewe leo ukiwa ni mwema kwa wazazi wako, watoto wako watakuwa ni wema kwako. Lakini wewe sio wema kwa wazazi wako, kisha utarajie kwamba watoto wako watakuwa wema kwako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuambia formula hiyo katika maisha haipo. Kwanza wewe anza tengeneza msingi, kisha watoto waje kufuata ule msingi. Wewe ukiwa mwema, watoto wako watakuwa wema. Wewe ukiwa mwema kwa wazee wako, watoto wako watakuwa ni wema nini kwako. Ndio utapata pale katika mambo ambayo wewe yaweza kukusaidia ni kuwa na nani? Na waladun salih, ala alaqal yad'u lak, kuwa na mtoto mwema akakufanyaje? Akakuombea. Yule mtoto mwema anakuja anapata wapi maadili? Yule mtoto mwema anachuma wapi maadili? Maadili mema huanzia wapi? Nyumbani. Hata Mtume alipoanza kufikisha alimwambiaje? Wandhira ashiratakal aqrabin. Kwanza tengene hao watu wako wa karibu, anza kuwaonya kwanza, anza kuwataharisha hawa kwanza, anza kuwapa Uislamu kwanza. Sasa malezi yanaanzia ndani. Kwa hiyo mtoto wako namna utakavyomtengeneza ili aye awe ndivyo atakavyokuwa kwa namna ulivyomtengeneza. Na kumtengeneza kwenyewe uanze kudili na wazazi wako kwa uzuri, ili na wewe katika umri wako usibaki tu hivi. Hamjaona kuna wazee kumkuta mzee subhanallah, maskini ya Mungu, hana pa kulala. Lakini ukimuuliza mzee, hivi kweli wewe hujazaa? Sema nina watoto. Sasa wale watoto wako wapi? Mzee hana makazi maalum. Jamani, karejeeni je kaangalie. Mzee hana makazi maalum, lakini huyo huyo mzee ana watoto. Hana wakati mwingine mpaka anaugua, kama sio mtu wa jirani kumsaidia kwenda kumtibu, anaweza akakosa mpaka matibabu. Lakini kamuulize huyo mzee, je, una watoto? Anakwambia anao, amezaa. Kisha yeye mwenyewe atakuja kuambia kwamba kwani kuzaa kupata baba? Kumbe yeye mwenyewe alishindwa kutengeneza kule kuzaa kupata. Kufikia kuzaa kupata, wewe mwenyewe kutengeneza mazingira kwamba uwe ule uzazi wako uliozaa umepata. Sasa wakati huo pengine hakuwatendea wema wale watoto, hakuwalea. Pengine wale watoto wamelelewa na watu wengine, wamelelewa kibarabarani, wamelelewa na yule na huyo. Watoto wenyewe wakiambiwa watafute mzazi kamili aliowalea pia wakakosa. Atakukumbuka wewe hata awe atakavyokuwa, awe na maisha mazuri kiasi gani. Yani sio rahisi hisia zake zikutume kwamba ana baba, hali ya kuwa wakati anakuwa hakuwa na hizo hisia za ubaba. Ndio maana unaona Uislamu unakataa sana. Uislamu haya mambo ya kuvunja vunja ndoa tu kwa mambo ya kipuuzi, eti kisha tu mtu kamkasuruhi, eti kanuna jana wali wa maharage haukuwekwa chumvi sikutaki tena, au huyu naye kama mambo gani una mimi nabanwa banwa, sasa sifanyi mambo yangu huru, mimi nataka kurudi nyumbani, nikienda kwenye biashara zangu nirudi saa 8 za usiku, usiku huru, nataka talaka yangu. Wale watoto wale mshajua baada ya miaka 10 watakuwaje? Baada ya miaka 10 wale watoto, usiende muda mrefu, baada ya miaka 10. Alafu nenda kapiga hesabu zako we baba, we mama, kwamba haya ninayofanya, maamuzi haya ninayachukua kwa sasa, miaka 10 mimi nitakuwepo. Hiyo miaka 10 nitakayokuwepo, je, hawa watakuwaje hawa? Watakuwa vipi hawa? Watanchukuliaje? Kwa sababu maana yake utengano ni kuhakikisha pale kuondosha pale. Kuna watu, kuna mzazi hata play part vizuri. Wakati mwingine hata ni wote. Kwani hamuoni hata hao wazazi wengine wa kike mathalan akiachiwa watoto, usidhani kwamba anakuwa very careful kwa wale watoto. Aidha akatoka asubuhi mpaka usiku wala hakuja na nao watoto upata caring ya watu wengine, wadada wa kazi. Kwa hiyo hajui kama mtoto ni mzima au sio mzima. Ajui wakati mwingine mtoto kaharibika au amfanyaje au hakuharibika. Ajui mtoto shule anafaulu au anafeli. Ajui mtoto anachokula ni cha wanga au cha vitamin. Ajui. Yeye anachojua tu mkumwona akapumua. Sasa huyu mtoto analelewa au anafugwa? Anafugwa.
Hana tofauti na mbwa alioachiwa wafanyakazi wakisha wanampa yule mbwa maziwa asife. Uislamu unakataa mambo hayo, malezi ya wazazi, malezi ya baba na mama. Uislamu unahitaji tufuge wanyama, lakini tulee watoto. Wanyama tufuge, acha mnyama wako tufuge, lakini watoto wanafanyaje? Wanalelewa. Sasa wewe ukishabadilisha mazingira ikawa na watoto pia wafugwa kama ambavyo mbuzi wafugwa, ni tatizo. Baada ya miaka 10 tuna jamii ya aina gani? Sasa tunaambiwa na al-Imamu Sadiq kwa maneno aliyoyatoa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, barru abaakum, wafanyieni wema wazee wenu, wazazi wenu, yabarrakum abnaukum, mtafanyiwa wema na watoto wenu.